Nadhani ulikuwa mchezo mzuri pamoja mazingira yalikuwa sio mazuri kwa Simba au kwetu sisi, lakini tume make the best of it. Nadhani ilikuwa semi final nzuri, very entertaining kwa washabiki na muhimu tumefika fainali, lakini kazi bado haijaisha. Of course ni kati ya Yanga au Singida. Kwa hiyo tutasherekea leo kidogo tu, lakini kesho tutaanza maandalizi, tutakutana naye hapo mbele. All in all, nadhani tulianza kudominate dakika 30 za kwanza, wao wakaja juu dakika 15 za kipindi cha kwanza, dakika 35 kwenda juu, lakini tukarudi changing room tukaweza kuzungumza wapi tulibidi tu adjust. Kucontain timu kama Simba sio rahisi sana, wana wachezaji ambao wana IQ ya mpira kubwa sana. Kwa hiyo lakini all in all we are very happy na ushindi wetu wa leo, lakini kazi bado.
Kazi bado, swali twende pale.
Mwalimu, kwanza hongera na umekiri kwamba haikuwa kazi rahisi mpaka mkapata haya matokeo. Kiufundi mliwawini wapi Simba?
Nadhani tulikuwa tulijua Shabalala na Kapombe wana mchango mkubwa sana kwenye offensive ya Simba, wanapenda kuwapa width sana. Kwa hiyo tukajaribu kuwa contain Shabalala na Kapombe kwenda mbele na nadhani hiyo ilikuwa kitu kimoja kati ya vingi tuliweza kuwastopisha Simba kucheza kuweza kupata ile rhythm yao, kwa sababu wanatumia sana mafullback wao kushambulia.
Yes coach, kwanza hongera, mmeendelea kuwa bora mbele ya Simba Sports Club mchezo wa ligi na leo mnadhihirisha katika mchezo wa nusu fainali wa kombe la Azam. Fainali mnakwenda kukutana na mpinzani yoyote atakayepita kati ya Yanga dhidi ya Singida. Pengine mikakati yenu kuhakikisha mnaondoka na kombe hili ndani ya msimu huu ukoje?
Of course ndio silverware iliyobakia kwetu sisi. Kwenye ligi tulianza ovyo ligi nadhani tukaweza kubalance and then tukayumba kidogo na away performance, lakini now we have tunaweza kubadilisha msimu wetu ukawa kidogo positive, lakini inabidi tuweze kushinda fainali. Kwa hiyo kazi yote hii bila kushinda fainali inakuwa haina, tunasahaulika. Kwa hiyo muhimu tumevuka hapa na tuna mechi ngumu kati ya wawili tutakutana nao.
Nataka swali kwa mtu mgeni kabisa ambaye hajauliza.
Mazingira kama nilivyosema kwetu sisi sio mazuri, hata kwa Simba mazuri, sio mazuri. Kwa hiyo it was even. Kwa hiyo hatuwezi tuka complain sana. Of course watu wote tunataka tucheze mpira kwenye kiwanja kizuri, mpira utembee, lakini kutokana na mazingira yetu ndio hivyo, lazima tu adapt, na sio kwetu sisi na vile vile kwa Simba. So it was fair, I cannot complain.
Nasibu.
Sawa, mwalimu, kwenye mchezo wa leo umeanza na viungo watatu katikati, Sospeter Bajana, Isandala pamoja na Akaminko. Pengine nini ambacho ulikiona ambayo ni imara kwa upande wa Simba katika eneo la kiungo na ukaanza na hao, lakini baadaye ile bato ambayo ilikuwa imetengenezwa pale kati sikaja na faida kwao, kwa sababu baadaye Kanouté akatoka kutokana na red card ambayo ilionekana kwamba alikuwa na bato nzito pale katikati.
Of course tumewaweka wale watatu maana tunajua wapambanaji na najua Simba very strong katikati. Kwa hiyo tulitaka tu dominate vile vile midfield. Kwa vile vile kuwazuia Kapombe na Shabalala, vile vile tulikuwa tunataka tuwazuie kina Chama, najua Chama na yule Mundi wanapenda sana kuingia ndani. Kwa hiyo ilibidi tujaze, tupambane nao vizuri pale katikati. Ilikuwa mechi tough. Tuna squad kubwa sana, tuna wachezaji wazuri sana, lakini kwa plani ya leo nadhani imefanya kazi kwa selection yetu ya wachezaji.
Swali moja la mwisho. Dickson.
Coach, magoli goli lenu la kwanza lilifungwa kwa mpira wa kutengwa na kuna nafasi ambayo ilitengenezwa pia, mlikuwa mmepata nafasi mfunge goli nyingine kwa mpira wa kutengwa, lakini ikaokolewa. Ilikuwa ni mpango kuhakikisha kwamba mnaimaliza mechi kupitia mipira ya kutengwa.
Unajua kwenye viwanja kama hivi kucheza mpira mzuri na kufunga magoli ni it's very difficult. Kwa hiyo ukipata chances set pieces ni za kutumia kama Simba wao walivyotumia chance yao kwenye set pieces kuweka mpira pale ndani kwenye eneo hatari na chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo hiyo ilikuwa moja ya game plan kwenye viwanja vibovu, kucheza good football na kufunga it's very rare.
Kwa hiyo kwenye corner, set pieces unategemea sana uwe makini na kama unavyoona leo imetusaidia.
Asante coach.
Asante sana.
Nazo hizo.